Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Muslih Khamis Ali, natokea Zanzibar, naishi katika mtaa ambao unaitwa Bububu Skuli. Ala kulli hal, nimeingia kwenye familia sasa hivi, niko na familia yangu, naishi Amani Gongo Store hapa unaponiona. Na hasa nimekuja kwenu kwa mara ya kwanza kujieleza katika jambo adhima ambalo si jingine ni fani yangu ya khati al-arabia. Baadhi yenu mtakuwa mshanifahamu ukisema fani ya khati za Kiarabu, lakini baadhi yenu msionifahamu. Leo hii nimekutana na nyinyi kwa mara ya kwanza ili kukuelezeni kimuktasari, ili muweze kuelewa kitu gani nakusudia. Tukirudi nyuma kutoa historia hasa ya khati, hapo mwanzo awali nililelewa na wazazi wangu ambao ni walimu wangu wa tahfidhul Qur-an, na nikachukua tahfidhul Qur-an kwa wazazi wangu ambao ni walimu wa tahfidhi, wakanihifadhisha nafikiri kitabu cha miaka miwili mpaka mitatu. Ndani ya miaka mitatu hiyo hiyo kuna kitu kilinijia. Ala kulli hali, Mwenyezi Mungu hawezi kupa kitu isipokuwa mwanzo atakuletea sababu mpaka kitu kile iweze kupatikana sababu uweze kukipata hicho kipaji. Sasa katika kuhifadhi kwangu, ukiangalia katika mashafu kuna hati ambazo ni nzuri ambazo zimeandikwa zile kwa mkono. Mwanzo nilikuwa sijui, lakini nitasema moja kwa moja kwamba zinaandikwa kwa mkono. Kwa hiyo hapo mwanzo kwa vile sijui, nikachukulia vile vile sijui, lakini nimependwa au nimependezekewa na hati zilizokuwa ndani ya msahafu. Nikawa nahifadhi Qur'ani binafsi, nikawa nikikopilia zile hati hatua baada ya hatua. Baada ya kukopilia kwangu zile hati, mkono wangu sasa kuanza kubadilika kidogo kidogo mpaka ifike wakati zile hati zangu zikawa ni nzuri tofauti na kule mwanzo nilikotoka. Na hali ya kuwa huku mimi lengo langu ni kuhifadhi Qur'ani na kuhifadhisha Qur'ani na wazazi wangu. Lakini kadri miaka inavyokwenda kufikia miaka 14, yani umri wa miaka 14, nikaingia katika chuo kimoja ambacho kinaitwa Mahadi Al-Hiyai ambacho iko Amani kwa wazee. Nikasoma, nikaanza na mutawassit wa elimu ya sheria. Nikasoma nafikiri miaka miwili, nikakutana na mwalimu mmoja ambaye anaitwa Ustaz Hassan Sharif. Huyu akaniona na huu msingi wa khati za Kiarabu. Yeye alikuwa ni mwalimu hasa wa khati au hii fani ambayo nataka nizungumzie, fani ya khati za Kiarabu. Kwa hiyo ala kulli hali mwalimu huwa ana macho ya nyongeza kifupi. Katika walimu wake, katika wanafunzi wake, kadri anavyokaa nao anatusoma na akagundua kwamba mwanafunzi wake Muslih Khamis Ali kwamba ana mkono wa fani hii na ataweza kuichukua hii fani. Kwa hiyo akanipa ijaza hii, kunipa msingi wa hati za Kiarabu ambazo si hati nyingine isipokuwa hati naskhi. Kadri ninavyokwenda masiku yanapopotea, nasoma chini ya himaya ya walimu wangu, lakini akiwemo mwalimu wangu wa hati katika madrasa hiyo ambayo inaitwa Al-Hiya. Akanipa msingi wa hati za Kiarabu, nikauchukua na kuupokea kwa mikono miwili. Kwa mapenzi yamezidi sasa kuichukua ile fani wenyewe, kwa hapo Mwenyezi Mungu akaanza kunifungua taratibu taratibu, nikawa naisomea fani ya khati pasipokuwa kukopilia khati, bali nafundishwa fani ya khati, naichukua moja kwa moja kwa mwalimu wangu. Lakini ala kulli hali Mungu akajalia, lolote jambo lenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Kwa hiyo mwalimu yule kadri mambo yanakwenda na maisha, nikahama ndani ya skuli ile, nikaingia katika skuli nyingine kubwa zaidi ili kujiongezea elimu zaidi ya sheria. Kwa yule mwalimu sikuwa naye kipindi hicho, takriban miaka 7 ikapotea. Ndio kukutana naye tena kwa nje ya kimadrasa, nikapata misingi ya mwalimu tena, nikaendelea mpaka nikafikia kuweza kuandika uandishi wa aina 9 katika hati za Kiarabu. Katika hati ambazo nitakuelezea chache tu, niseme labda kwamba kama ukipata kusikia kuna hati naskhi ambayo ndio nimefundishwa awali na mwalimu wangu ambaye anaitwa Hassan Sharif. Lakini hati naskhi ni zipi? Hati naskhi ni za msahafu ambayo misahafu tunaisomea Hafsa na Asim ambayo tunaisomea Zanzibar, takriban mingi ambayo inaandikwa kwa hati hizo naskhi. Na ni mwandishi ambaye kaandika kwa mkono. Ukifungua ndani ya mashafu mwanzo utakutia imeandikwa Al-Khattab Uthmani Taha, ambaye huyu mwandishi ni doktori ambaye yuko Madina, kaandika kwa mkono, utaikutia. Kuna juu ya swafa pameandikwa Birasmi Uthmani. Huyu Uthmani hiyo tu ni za mtume, huyu sie. Lakini huku chini ukiangalia utakutia Al-Khattab Uthman Taha, ndio ambaye anaandika hati nasikhi na ni miongoni mwa waandishi wakubwa ambaye ndio misafu yote tunayo takriban hapa Afrika na baadhi ya nchi nyingine, basi wanatumia misafu hiyo ambayo imeandikwa hati nasikhi. Hati za pili ni hati thuluthi, na nyingine zinazofuata kwa haraka haraka ni hati rika wa khatu al-farisi wa khatu al-ijaza wa khatu al-kufi wa khati nasikh al-i'lan. Huku mwanzo nimetaja hati nasikh na huku nimetaja hati nasikh al-i'lan. Kuna tofauti gani hapa? Hati nasikh ni hizi ambazo ziko wazi ambazo tunasomea sisi misahafu. Mtoto mdogo ukimfundisha na maana moja kwa moja anafahamu nini umemsomesha, badala ya kumpa misingi ya kusomesha kiualimu. Lakini hati nasikh al-i'lan huwezi kumpa mtoto kwa sababu anamfundisha Qur'ani kwa kupitia hati nasikh al-i'lan. Ukasema uandike misahafu kwa hati nasikh al-i'lan, msahafu mzima kutoka Bakra ama kutoka Suratul Fatiha mpaka kufikia Suratul Nas, ukamhifadhisha mtoto kwa sababu hatoelewa kwa haraka, kwa sababu ziko utofauti mkubwa. Nafikiri mwisho nitaionyesha mifano ni zipi hati nasikh, baadhi ya hati nitazielezea, lakini hasa nitaanza katika hati nasikh na al-i'lan na hati nasikh, utofauti gani? Na hati nasikh al-i'lan zimeitwa hati nasikh al-i'lan kwa sababu ni uandishi ambao wanatumia sana Waarabu kwa ajili ya mabango au matangazo rasmi katika kupeleka ujumbe. Ambao mnavitengeneza, nipende nikujulisheni, mnaangalia kwamba uwezo wangu Mungu alinijalia alhamdulillah ni mkubwa. Lakini nikikuelezea katika vitu ambavyo naweza kupamba ni vitu ambavyo tunavipenda katika jamii yetu hii sisi Waislamu. Nikianza kutaja hivyo vitu ikiwemo magari yetu haya, nizanga kudisainia kwa hati thuluthi nza kuchorea kwenye gari. Mfano naitwa Uthman bin Juma bin Ali, mimi nikakudisainia nikachanganya zile hati ambazo zinakupendeza kwenye gari yako. Mtu anaweza kukuuliza hii gari nani akakuchorea na umechora kutoka nchi gani? Maskini ni neema ya Zanzibar na Wazanzibari. Lakini vile vile niendelea mbele, vikombe nachora kwa ajili ya watu wa harusi, kwa ajili ya tu kumpendezekea mume au wanandoa rasmi kifupi. Lakini vile vile mikoba kwa wana harusi wenye mambo ya mahori na mambo ya kiujumla ya mambo ya ndoa. Nachora t-shirt kivyovyote, kama unataka jina lako, unataka Ramadhani Karimu, Eid Mubarak, jambo lolote ambalo nataka kuchora kwa mfumo wa maandishi ya Kiarabu, basi nafikiri vile vile nitaweza kuchorea hicho kitu. Lakini vile vile una nyumba yako, pengine kuna kuta yako kubwa na ukumbi, nataka udisainie maandishi ambayo yako vizuri. Kama unataka kuchorea kitu kwa mfumo wa duara bina ya Qur-an, tutoe mfano, sema unaweza kuchora wa'allama kama lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka adhima. Yani maneno haya aliambiwa Mtume sallam kwamba nitakufundisha mtume kile ambacho wewe hujui na utambue hakika fadhila za Mwenyezi Mungu kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni kubwa zaidi mbele yako. Kwa hiyo maana mfumo haya kama hizi nzuri pia ni dua vile vile kwa mwenye kutaka kupambiwa vile vile, basi pia nachora. Lakini vile vile ukiangalia nachora kitu chochote ambacho nahisi wewe ambacho unataka kuchorewa mfumo wa Kiarabu, basi mimi nachora. Ukisema ni saa ambayo unataka saa mkononi, unataka kudesign kitu nikuchorea, mtu akiangalia saa ngapi anakutia jina lako au jina lolote lile kwa mfumo wa maandishi ya Kiarabu, na kitu chochote kile ambacho unahisi wewe kinataka kuchorewa, basi kubwa tu nikujuze ndugu yangu mpendwa, ukitaka kuonana na mie kwa masuala haya, basi wasiliana kwa namba zangu 0778 27 17 39. Nitarudia tena kabla kuendelea mbele, 0778 27 17 39. Unaona swali lolote la kuniuliza juu ya hili jambo, pengine kuna jambo nimelisahau kulizungumza, wewe unahisi unataka kuniuliza, basi usichelewe kuniuliza kupitia namba yangu hiyo ambayo nimekutajia hapo. Ama lakini vile vile nikikukaribisha ndugu yangu Muislamu unaniangalia, ambaye Mwenyezi Mungu akuruzuku uwezo, ambaye akuruzuku uwezo, kuna vifaa ambavyo mimi nataka nipelekee zaidi na zaidi na kutoa matunda zaidi kwa jamii vile vile ambayo inaniangalia, basi na hii itakuwa ni changamoto kubwa zaidi kwangu mimi sasa hivi, kwa sababu ukiangalia mimi ninachora misikiti, lakini sehemu ambayo nachorea ni ndogo. Ukiangalia changamoto nyingine kwamba mimi nachora maandishi haya ya Kiarabu, lakini natakiwa nipate meza ambayo ni kubwa niweze kuchorea mashiti yale, niweze kukata kuhatia, nakosa vile vile. Kuna vifaa tofauti tofauti, kalamu hizo, visu special ambazo zinatumika, kuna wino ambao hapa Zanzibar haupo, ukodishe nchi za nje huko. Kwa takriban kuna watu ambao wenyewe wanaangalia mna uwezo hili jambo, basi hii ni fursa adhima kuweza kuitumia Una uwezo wewe na moyo wa kunisaidia juu hili jambo, weza kuwa na mie, basi nakukaribisha uweze kuniwezesha juu hili swala. Ukiangalia mfano hai kama sasa hivi kutoa taarifa kwamba huko mwanzo kuna mwandishi anaandika Qur'ani katika nchi ya Kiarabu, lakini hapa Zanzibar hakuna hata mwalimu ambaye anafundisha hii fani kupitia mitandao au kupitia chuo ambaye anafundisha hii fani kwa uandishi kama fani inavyosomesha nchi za nje. Hapana, kifupi ala kulli hali hapa. Shora vizuri, lakini sasa mimi nimeamua kipindi hichi niandike Qur'ani kwa mkono, juzuu ya Amma kutoka sura Fatiha mpaka sura Nas, yani nakusudia Fatiha, Amma, sura Naba mpaka sura Nas kwa mkono, ili niwe ni mwandishi wa kwanza kwa hapa Afrika kuweza kuandika Qur'ani kwa mkono na watu waweze kusomea. Nafikiri elimu Mtume sama alisema haiwezi kukatika amali tatu isipokuwa amali tatu zitabakia hizi. Yani huwezi kufanya jambo mambo yote hata katika unapokufa mtu, lakini kuna mambo matatu haya tushasahau, tunakumbushana vile vile kwamba upate mtoto mwema ambaye atakuja kuombea dua baada ya kufa kwako. Vile vile upate una elimu ambayo umeifundisha ukaiacha hapo hapa duniani kabla ya kukatika, ile elimu ile inaweza kuendelea mpaka inasimama kiyama. Basi wewe kama uko kaburini, anayesomesha ile fani, anayesomesha ile Qur'an, anayesomesha jambo lolote la khairi, basi wewe ili upate ujira, basi uache elimu ambayo ipo itakufanya nini? Itakupa manufaa. Ina maana wewe utaingia katika kundi la au ilmun yanfa'u bihi, ya arfe au yantafa'u bihi, utapata elimu ambayo inatoka kidogo, lakini hadithi inasema kwamba ni elimu ambayo itakuletea manufaa. Tayari vizuri. Kwa hiyo elimu yenyewe itakuletea manufaa, wewe ni sababu ya kufanya hili swala, ina maana ujira wako upo mpaka kitasimama kiyama. Kwa hiyo ni fursa adhimu, itumie hii. Sisi binadamu ndio ni wakosefu, tunamkosea Mwenyezi Mungu sana, ili patikane sababu ya kutusaidia yaumul kiyama. Basi miongoni mwa sababu na hii, itumie fursa ndugu yangu, ili Mwenyezi Mungu akupe pesi mambo yako, akujalie akufungulie kile lililo la khairi vile vile, na Mungu akujalie akufanikishe hayo ambayo tunatarajia kwa yaumul kiyama, si jingine isipokuwa ni pepo ya juu, sisi na wazazi wetu na watoto wetu biidhnillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.